Naam, uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika news updates kutoka hapa Global TV. Jina langu naitwa Isri Mohamed. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Tundu Lissu ameibuka na kusema vijembe vinavyorushwa na Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya na ustawi wa jamii vitajibiwa na yeye mwenyewe. Akihutubia mkutano wa nusu mwaka wa mawakili nchini AGM, kaka mkubwa wa Lissu Alute Mughwai Lissu ameeleza kuwa ameelekezwa na mdogo wake huyo kutomjibu Ummy Mwalimu, badala yake kazi hiyo itafanywa na yeye mwenyewe. Alute ambaye ni wakili wa kujitegemea anayefanya shughuli zake mkoani Arusha ameuambia mkutano huo, nimeongea na Lissu leo saa 4 asubuhi, amenielekeza kuwa familia isijibu hoja za waziri Ummy Mwalimu. Amesema kazi hiyo itafanywa na yeye mwenyewe mara atakaporejea nchini kutoka kwenye matibabu yake nje ya nchi. Ameahidi kuendeleza mapambano ya kudai haki bila kuchoka. Wakili Alute amesema kuwa Lissu amemueleza hatarudi nyuma katika harakati zake za kutetea haki na demokrasia nchini. Ameapa kupambana hadi tone lake la mwisho. Kwa mujibu wa Alute, afya ya Lissu inaendelea vizuri na anawashukuru madaktari wanaomtibu kwenye hospitali ya Nairobi alikolazwa. Amewataka wajumbe wa mkutano huo kuendelea kumwombea. Alute alikuwa akitoa salamu kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa TLS uliofanyika jana mjini Arusha. Hii ni mara ya kwanza kwa Lissu kuzungumza kwa simu tokea aliposhambuliwa kwa risasi na wanaoitwa na serikali watu wasiofahamika, ambako alimiminiwa rundo la risasi zilizolenga kuondoa maisha yake. Wakati huo huo, akiongea na Azam TV, Alute Lissu amesema kwamba familia yake imemwandikia barua mwanasheria mkuu wa serikali wakiomba uchunguzi wa tukio la kushambuliwa kwa mdogo wake ufanywe na vyombo kutoka nje ya nchi, kwani katika mazingira ya sasa jeshi la polisi haliko tayari na haliko huru kufanya uchunguzi huo, kwani hadi sasa hakuna hata mtu mmoja aliyekamatwa. Kuhusiana na serikali kuitaka familia iandike barua ya kuomba matibabu kwa ajili ya Tundu Lissu, kaka yake huyo alisema mdogo wake ambaye anatibiwa Nairobi amemwambia suala hilo atakuja kulizungumzia yeye akiwa ni mbunge mwenye haki zote za kupewa matibabu kama wabunge wengine. Asante kwa kuangalia news updates kutoka hapa Global TV Online. Jina langu naitwa Isri Mohamed na nakutakia wakati mwema.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.